Karibu wapenzi watazamaji wa televisheni hii pendwa, mko nami mtangazaji wenu Mathématique, mzee wa manuva. Baba yako ni mwanaume, kaka yako ni mwanaume, mjomba wako ni mwanaume, mume wako ni mwanaume. We dada wewe, utasemaje wanaume wote ni mambwa? Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye taarifa zetu hizi za habari pendwa sana. Kuna changamoto hapa kati ya wanaume wa aina hizi mbili, ambaye yuko na pesa na ambaye hana pesa. Kwa nini mwanaume ambaye ana pesa huwa anakosa nguvu na mwanaume ambaye akijaliwa nguvu anakosa pesa? Tuna yapi ya kusema? Tumsikilize ndugu yetu mpendwa wetu Bikra Boy ana machambuzi gani katika hili swala.
Ni mimi yule yule ripota wenu Bikra Boy, mwanaume asiyejua mwanamke. Kwenye hili swala la ndugu yangu mpendwa Mathématique alonipa nije kufanya utafiti ni kwamba hivi mvionavyo hapa, pana hivi hapa vimatangawizi, pana vitunguu sumu, pana vitunguu oignon blanc tunaita hizi oignon rouge tunaita, na malimawe ni viungo miongoni ama ni virutubisho ama ni chakula ambacho kinaweza kikamfanya mwanaume akawa imara kama akivitumia ipasavyo. Lakini swala linakuja, je, kwa nini mwanaume akiwa na pesa huwa anakosa nguvu za kiume? Na kwa nini hawa ambao wanajitahidi kuwa na nguvu za kiume ngangari ni wale ambao hawana pesa ama ni wale ambao hawana kazi? Na hapa tunakuja kupata malalamiko katika wanawake hawa. Wanawake wanasema mwanaume ambaye yuko na pesa huwa ajishughulishi sana kwenye kitanda, inaangukia tu ni kitambi. Na wao wanaume ambao hawana pesa huwa kwenye kitanda wako sawa, lakini kwenye swala la faranga hawapo sawa. Wanawake hawa sasa, tukisha kuchunguza sasa vizuri vizuri, mwanamke ni mtu mwenye atoshekagi. Juu tukisha kusema huku mwenye kuna hela anasema atosheki huku mkitanda. Tukisha kusema mwenye hana hela anasema atosheki huku kwenye masuala ya kipato ya hela au maskini. Sasa wanawake tukiwaendekeza ni watu wenye wajua wanatosheka tosheka. Hapana kuendekeza mwanamke. Wewe kama mwanaume simama, fanya kazi, tafuta hela kwa bidii. Saidia familia yako, babako na mama yako, saidia maskini. Na wewe mwanamke akija akitulia kama akirizika asiriziki, fumilia mbali kwa tu rofa urofa. Tukitaka kuwarizisha watarizika. Wanawake wote umtisha mwanamke atarizika we. Tuache tu rofa urofa, tutafute hela tu wanaume, hakuna kitu kingine hapa. Tu rofa urofa hapa ndio hata.
Asante sana ndugu yetu Bikra Boy. Na katika swala la michezo na burudani, leo tutazungumzia maswala ya wasanii ambao waliopata bahati ya kupata wenza wao madiaspora ambao wako nje. Na tukianza na msanii ambaye anayeongoza ama yuko kwenye mstari wa mbele kupiga fora ya kupata mzungu ama mtu wa nje ambaye aliyembadilishia maisha, si mwingine, nikisema tu nyinyi mnafikiri mnamjua, ni Natasha la Bamba la Noma. Akifuatwa na mwenza wake wa pili ni Big Fizzo, alibadilishiwa maisha kiasi kikubwa sana na mwenza wake. Tukifata na wengine baadhi yao kuna kama Miss Erika, tuna Black G, tuna Alvin Smith, tuna huyu Eve Melody wa Best Life, tuna Endo Mike, tuna GP huyu wa Best Life, tuna T-Max, tuna Uncle Crazy na tuna wengine wengi, lakini kuna ambao waliofaidika katika hizi maswala za kupata watu wa nje. Wengine walienda kama hapa tukisema juzi juzi hapa Endo Mike ameondoka, T-Max ashaondoka, Uncle Crazy ashaondoka, Fizzo ndio hivyo mzee wa Malere Turu, na Tasha vile vile na yeye ni Malere Turu za hatari hatari. Sasa hawa wengine wakina Alvin, sijui akina Black G, hawa sijui akina ndo nani, hawa akina wao yapitiwa kwa Best Life Music na wengine wenyewe sikutaja hapa. Mko mnasubiri vitu gani? Mko mnasubiri vitu gani na mwe kwenda? Au vumbi ya zeruki kisi wengine wanarusha vumbi huko mpaka watu wanachanganyikiwa, wanapeleka bila kuona mbele na nyuma. Achane tu rofa urofa.
Na kwa kumalizia malizia, mpendo wetu mtazamaji, ni kwamba kameramani kule amenisinyalia kuna kaimbu kako kanamchezea chezea mbele na nyuma ya kamera, kanamtilia nzwi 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 nzwi.
Ni heri mbwa kung'ate mara milioni kuliko kukunzui nzui nzui. Ikiwa ni usiku utakosa usingizi na ikiwa ni mchana utakeraika. Wapenzi watazamaji, acha niwaache na mimi imeanza kunikera. Alamsiki.